Waziri wa Kilimo Hussein Bashe ameagiza kukamatwa na kuhojiwa aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla ambaye ni meneja mauzo wa kampuni ya mbolea Minjingu kutokana na ghala la mbolea hizo la mkoa wa Njombe kukutwa na mifuko 776 iliyojazwa mchanga badala ya mbolea kwa ajili ya kwenda kuwauzia wakulima. Waziri Bashe ametoa maelekezo hayo kwa njia ya simu wakati akiongea na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka walipofika kukagua ghala hilo mara baada ya vyombo vya usalama kubaini changamoto hiyo ndani ya ghala la kuhifadhi na kuuza mbolea za Minjingu. Bashe amenukuliwa akisema, huyu mtu wa TFRA aliyekuja hapo kuchukua sampo, mchukueni wekeni ndani atoe maelezo. Watu wa Minjingu wachukueni wawekeni ndani watoe maelezo na ufanyike uchunguzi wa kutosha, na mimi nitoe statement, mpelekeni polisi hadi Msolla akatoe maelezo. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka ametoa pole kwa wananchi kutokana na adha ambazo wanakutana nazo, huku akiagiza wafanyabiashara wa mbolea kuzingatia uaminifu, uzalendo na utaifa. Kwa upande wake, Dr. Msolla amesema kampuni imeshangazwa na kitendo kilichofanywa na mfanyakazi wa kampuni ambaye ametoroka na kampuni iko tayari kutoa ushirikiano wa kutosha kwa serikali mara baada ya kukamatwa kwa mfanyakazi huyo. Hizi ni Kasi Update, jina langu mimi ni Yusuf Joe. Usisahau kutembelea kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunapatikana kama KASI Media TZ, lakini pia usisahau kusubscribe, turn on notification ili wa kwanza kupata zile taarifa zote ambazo zinaendelea kutokea hapa.